Bariki.
Amen.
Mimi sina jambo la kuongeza, tayari ilishahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno ikishahubiriwa, wacha hilo neno liingie kwenye mifupa zenu na kwenye roho zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu daktari anapokupa dawa, ni lazima umeze hizo dawa mpaka wakati ambapo itaingia kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila tu tunashukuru Mungu kwa sababu katika kitabu cha Warumi 12 nasema kwamba itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai. Nashukuru sana kwa sababu umetoa mwili wako ukaja mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haujakuja kwa ajili ya yule mwenzako, naamini ya kwamba umekuja hapa kwa ajili ya Kristo Yesu. Na hapa hatujakuja kuhubiri dini, bali tumekuja kumhubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali Yesu anahubiriwa kuna miujiza na kuna ishara. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mahali popote Yesu alipotembea alitenda miujiza na ishara, alitenda mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nasi tumekuja hapa kwa ajili ya kutenda mema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuja kwa ajili ya kuleta uhai mahali hakuna uhai, kuleta uzima mahali hakuna uzima, kuleta utajiri mahali hakuna utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile mtumishi wa Mungu ametabiri mahali hapa kwa helikopta, nami pia nashikilia mkono hapo nikisema katika jina la Yesu Kristo, mahali hapa igeuzwe iwe ni sehemu kubwa ya mataifa, si Kayole peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali hapa izae makanisa pembe zote za mataifa za Afrika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni tarehe ngapi?
25. 5.
Unajua siwezi amini yani. Tuko 25. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua niliambia mwingine nenda ununue mashamba kadani ni mchezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya wiki mbili akanunua shamba la kwanza, na mwenye shamba akamwambia tusaidie pesa tena kidogo tukuongezee sehemu nyingine. Nilimwambia nenda ununue shamba lako kwa bei yako mwenyewe, si kwa bei ya mwenye shamba, kwa bei yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati amenunua hiyo shamba akaongeza ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndio Yesu tunayemhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anayetenda miujiza anasema ya kwamba na ishara hizi zitaambatana na wale ambao wanafanya nini? Ambao wanaamini. Usipomwamini Kristo utaomba maombi ulie ugaragare hapa chini na hakuna kitu inafanyika, sababu hauna imani. Imani bila matendo ifanye nini? Imekufa. Tunahitaji kuwa na imani. Kabla ufanye chochote, lazima uwe na imani kwanza. Weka imani iwe thabiti katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine akaniuliza ya kwamba pastor, kwa nini watu wanaomba muda mrefu na maombi yao hayajibiwi? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Wewe unaweza kujibu huyo mtu nini? Watu wanaomba wanalia, lakini maombi yao hayajibiwi. Ni kwa sababu gani? Wewe unaomba maneno ya kinywa, hauombi maneno ya kutoka ndani ya roho yako, hauamini maneno unayosema. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia pastor mwingine anasema ya kwamba ati kuna mtu mwenye alikuwa na klabu karibu na kanisa. Walipokuwa wanaomba kanisani, ile klabu ilikuwa inafanikiwa. So siku moja hawa watu wakafunga siku tatu kwa ajili ya hiyo klabu itoke hapo. Walipofunga baada ya siku tatu, moto ukaamuka na ukachoma ule klabu. Wenye klabu wakaja wakashtaki kanisa kwamba kanisa waliomba maombi kwa ajili ya nini? Ya kuteketeza nini? Klabu yao. Wenye kanisa wanasema sisi hatukuomba maombi, kama hawaamini maombi walioomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa unaombea jambo fulani, lakini inaweza tendeka na wewe ukose kujua ni yale ambayo ulikuwa unasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa naomba kwa ajili ya hiyo klabu itoke, na mwenye klabu akawa na kiburi mahali pale. Baadaye wakaingia katika mfungo, wakaitanisha mfungo wa siku tatu, na Mungu akatenda. Baada ya mfungo usiku wa manane, moto ukawaka ukachoma ule hiyo klabu. Hao wakasikia kwamba hao wachungaji walikuwa wanaomba kwa ajili ya nini? Ya hili klabu iondolewe, na sasa imeshika moto. Wakashtakiwa, wakaambiwa walipe hizo nini. Wengine wachungaji wakasema kwamba sisi hatutoi kitu yoyote kwa sababu hatujahusika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu He is the consuming fire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatenda mambo ya ajabu. Mungu wetu yuko hapa na anatenda hata sasa. Kanisa la New Life Assembly Church itafanyika kanisa ambalo halijaonekana kamwe Kayole katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani mahali hapa ijae mpaka mtumishi akose atoe hii pulpit hapa, hii madhabahu, na ikosekane mpaka aseme ya kwamba wacha tuweke hema hapo nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikosekane mpaka shamba ipatikane eka zaidi ya 5 kwa ajili ya ibada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mali na fedha na dhahabu zote ni zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua vitu vya Mungu ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama huu, wakati matajiri wamelala usingizi, ndio wakati wewe kuiba baraka zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaiba kupitia nini? Kupitia sadaka na kupitia maombi. Wakati wengine wamelala usingizi, wewe umeamka asubuhi. Huwezi niambia wewe ni mchungaji na unafanya deliverance, unaamka saa 12 asubuhi, unaomba Mungu nipe nguvu, naenda huko kufanya kazi. Hakuna kitu kitafanyika hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akasema ati Yesu ya kwamba alimaliza. Ni lazima pia ujitoe kwanza. Anasema yeyote atakayenifuata lazima afanye nini? Ajikane kwanza, ajitoe kwanza nafsi yake. Lazima ujinyime. Anasema kwamba yule anayejililia nafsi yake ataondolewa, na yule ambaye analilia nafsi ya wengine ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Unapolia nafsi ya wengine utazidi kuishi, lakini unapolilia nafsi yako mwenyewe unahitaji vya kwako, hauhitaji ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako anapopiga hatua unaona wivu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako anaponunua spika unaona wivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii katika jina la Yesu Kristo, maisha yako igeuzwe na ibadilike.
Amen.
Maisha yako igeuzwe moto katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama unaogopa wachawi wa kwenu, Bwana Yesu asifiwe. Unapofika pale nyumbani, wanapokuona tu hivi unafika, hawa wanapanga safari ya kuhama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Yesu anayekaa ndani yako ni zaidi ya yote. Yeye ni zaidi ya wachawi, ni zaidi ya waganga, ni zaidi ya hawa ambao wanatumia miti shamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata kwamba wamebandika maposta hapa wakisema ya kwamba mimi ni mganga ambaye natibu magonjwa yote. Huyo mtu anakudanganya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu kama huyo mkemee mbele yako, sababu ni shetani, agent wa mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mganga anayeweza rejesha ndoa ya mtu, bali ni Kristo ndiye anayerejesha ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Kristo ndiye anayekupa uhai, yeye ndiye anayekupa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma kidogo tu, sikuwa nimepanga kuhubiri, lakini naona kuna kitu kingine tofauti inakuja. Kitabu cha Marko, kitabu cha Marko 5, nitasoma. Anasema ya kwamba wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana ulikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa umbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi la Kubwa la nguruwe wakilisha pepo wote. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini kwa pata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashambani, na watu wakatoka waliona yaliyotoka. Wakamwendea Yesu, akamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na akili zake, naye ndiye iliyokuwa na lile jeshi, wakaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunampata kijana mmoja ambaye alikuwa katika hali ya vifungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekaa makaburini miaka mingi akiwa amefungwa pingu na minyororo, lakini anasema hakuna yeyote aliyekuwa anaweza kumfunga kwa sababu roho iliyokuwa ndani yake ilikuwa ina nguvu zaidi ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambapo katika maisha yao kuna roho ambayo inakaa ndani ya mtu, kwa sababu mtu si mwili, mtu ni ile kitu ambacho kiko ndani yake. Sasa huyu kijana amekaa pale miaka mingi akiwa amefungwa minyororo, lakini hakuna mtu aliyeweza kumkamata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alipomuona Yesu kwa umbali, alikuja mbio akamkimbilia na akamsujudia. Kumbe hata pepo anamjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe hata pepo ya kweli inamjua Yesu. Watoto wa Skefa walipokuwa wanaenda wakaona vile kina Paulo wanapoondoa pepo kwa watu, watoto wa Skefa wakaenda wakajaribu, wakakutana na pepo mchafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale pepo wakamuuliza Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, nyinyi ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yesu anakujua zaidi ya jinsi wewe unavyojijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule pepo anayekaa ndani yako anakujua jinsi unavyojijua mwenyewe. Lakini leo hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila kifungo ndani ya maisha yako kinaondolewa katika jina la Yesu. Mifungo iliyofunga maisha yako, madhabahu iliyokaa ndani yako kinaondolewa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa hakuna mtu maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mipaka yako ipanuke mpaka waliokucheka wakusalimie kwa heshima katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliocheka huduma yako waone huduma inaongezeka siku baada ya siku, ukiinuliwa juu sana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayetafuta ndoa mara hii napoomba hapa siku ya leo, upokee ndoa ya heshima, uolewe kwa heshima, upate mume wa heshima, upate mke wa heshima, uishi maisha kiheshima kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anasema ya kwamba mtu tajiri ni mtu wa devil? Anasema hivyo. Ukiwa kuna mawazo kama ya Lazaro, kwa sababu Lazaro ndiye alikufa maskini, akaenda akakaa katika kifua cha Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Abrahamu alikuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Isaka akawa tajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo akaenda akafanya kazi miaka 7, akaongeza na mingine 7, akarudi nyumbani kwao na mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulipotoka kwenu unarudi nini nyumbani? Bwana Yesu asifiwe. Natamani ya kwamba urudi na vitu vizuri kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Urudi na vitu vizuri nyumbani kwa jina la Yesu Kristo. Waone gari ya kwanza inaingia, gari ya pili inaingia, na inaingia na mizigo na watu wengine. Yesu abariki maisha yako, abariki maisha yako, kazi ya mikono yako ibarikiwe.
Amen.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa Yakobo alienda bila chochote, najua hata wewe, mimi nilikuja Nairobi bila kiatu, ilikuwa imetoka sole.